Furaha yangu ya wewe kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma, na nikuhakikishie kwamba sisi wakuu wa wilaya kama wasaidizi wako wa karibu nitakupa ushirikiano wa hali ya juu kadiri ya uwezo wangu. Juzi Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI alisema wakuu wa wilaya ambao wako kwenye makao makuu ya mikoa wasibemendwe na wakuu wa mikoa. Mimi nikuhakikishie kwamba usiogope kunitumia kwa kuogopa kwamba utanibemenda. Hapana. Mimi nitakusaidia kufanya kazi kadiri ya uwezo wangu. Lakini vile vile Mheshimiwa mkuu wa mkoa mstaafu, mzee wangu Mzee Emmanuel Maganga na Mama Maganga, nitawamisi sana. Mzee Maganga, umekuwa baba yangu, umekuwa rafiki yangu. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana, nimekaa na wewe exactly 4 years. Umenifundisha mengi, nimejifunza mengi. Nikushukuru sana kwa hilo.
Kukupongeza sana Mheshimiwa Kamishna wa Polisi Tobias Andengenye, mkuu wa mkoa, kwa kuteuliwa kwako kuja kuongoza mkoa huu wa Kigoma katika nafasi ya mkuu wa mkoa. Sisi tunakuahidi utiifu, ushirikiano na utekelezaji wa mambo mbalimbali utakayotuagiza na kutuelekeza, na tutayafanya kadri ya nguvu zetu na kadri ya viapo vyetu. Lakini kwa nafasi hii pia naomba nimpongeze Brigadier General mstaafu Emmanuel Maganga kwa kufikia ukomo wa utumishi wake katika ngazi ya mkuu wa mkoa wa Kigoma. Na naomba niseme, Mheshimiwa General Maganga, utumishi wako ni utumishi uliotukuka, kwa sababu hatuna shaka na yale uliyoyafanya katika mkoa huu kwa kipindi chako ulichokuwa hapa. Na zaidi sana nikisema neno moja tu kuhusiana na usalama wa mkoa, sasa hivi maji yametuama mtungini katika mkoa wetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watendaji wa serikali na wananchi wote waliopo katika wilaya ya Kasulu, tunakuahidi kwamba tutafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba mawazo yako ambayo yanaendana na mabadiliko makubwa yanayofanyika katika nchi hii sasa hivi na ambayo pia yanafanyika katika mkoa wetu huu wa Kigoma, na kuhakikishia kwamba utapata picha tofauti na uliokuwa nayo kabla hujafika Kigoma. Wote kabla hatujafika Kigoma tulikuwa na mawazo hasi kidogo kuhusu mkoa huu, lakini baada ya kuishi hapa na kwa ushahidi kabisa, hata wafanyakazi ambao wamekuja wameishi hapa wanakataa kuhama. Ni mkoa mzuri sana na watu wake ni wazuri. Kwa Mheshimiwa Maganga, mkuu wetu wa mkoa mstaafu, sisi kama wakuu wa wilaya na mimi binafsi, kwa kweli katika kukaa kwangu na wewe nimeshangazwa sana tofauti ya umri wako na uwezo wako mkubwa wa akili. Nimeshangaa kwa sababu ukiwa kwenye mikutano ilikuwa vijana na waona wanalala, lakini wewe upo unatoa point mpaka mahali ambapo ungedhani kwa umri wako ungekuwa umechoka. Na hii inatuhakikishia kwamba hata huko uendako tutakapokuwa tunakuona mjengoni hatutaona umesinzia.
Makofi jamani. Napendeza.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, awali ya yote nikupe pongezi zangu za dhati mimi mwenyewe, lakini pamoja na wananchi wa Kibondo kwa kuteuliwa kwako kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma.
Kazi kubwa sana imeshafanywa, misingi mizuri imewekwa na mwenzetu na mkuu wa mkoa anayeondoka. Kama wenzangu walivyotangulia kusema, tulivyofika hapa sisi wengine mwaka 2016 mwezi Julai, tulikuta hali ya mkoa ilikuwa katika hali tete sana, hasa katika wilaya za Kakonko, Kibondo na Kasulu. Kulikuwa na hali ambayo ya ujambazi uliokithiri katika maeneo hayo, lakini na wewe vile vile unafahamu wakati ule ulikuwa Commissioner General Zimamoto, kila wakati ulipokuwa unapita na tulikuwa tunakupa taarifa ya hali ilivyokuwa. Leo tunatembea kifua mbele kama wenzangu walivyosema, utapita hata muda wa saa 8 saa 9 usiku kutoka Kakonko mpaka Kibondo mpaka Kasulu mpaka Kigoma mjini bila kuwa na tatizo lolote. Hii imetokana na msingi mzuri uliowekwa na Mheshimiwa Brigadier General anayeondoka. Moja kubwa ni hasa kuhakikisha kwamba kuna umoja na mshikamano kwa sisi ambao tunaomsaidia.
Naomba nichukue fursa hii ya kipekee kabisa kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Kakonko kukupongeza kwa kuteuliwa kwako kuja kuongoza mkoa wa Kigoma. Na mimi nikukaribishe kwa niaba ya wananchi wa Kakonko kukaribisha katika wilaya ya Kakonko. Wilaya ya Kakonko iko umbali takribani wa kilomita 300. Nadhani ndio niko mwisho kabisa kule. Na hii nilivyokuja mimi miaka 4 iliyopita, wilaya ya Kakonko ilikuwa ndio ya mwisho na ni maskini katika wilaya zote Tanzania nzima. Lakini na uhakika baada ya hii miaka 4 nadhani tukiingia kwenye mizani tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana. Lakini nikuhakikishie kwamba tuko pamoja, tutashirikiana kuhakikisha kwamba azma ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuwaletea wananchi maendeleo inafikiwa. Naomba nichukue fursa hii vile vile kumshukuru Mheshimiwa Jenerali Maganga kwa uongozi wake katika kipindi ambacho mimi nimekuwepo kama mkuu wa wilaya kwa miaka 4. Amekuwa ni mzazi, mlezi, ni mwalimu. Tumejifunza mengi kutoka kwake, na nichukue fursa hii kumtakia kila laheri huko aendako. Nimuombe tu asitusahau pale atakapopata keki nzuri, basi tugawane hata kidogo.
Jamani, tupige makofi, amekumbuka, usisahau.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba pia kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Maganga, mkuu wa mkoa aliyestaafu. Nakumbuka sana kwamba nimekuwa nikiitwa the only daughter kwa sababu miongoni mwa wakuu wa wilaya wote mimi ndio mkuu wa wilaya mwenye jinsia ya kike. Kwa hiyo nimekuwa
Makofi jamani, tupige makofi. Safi kabisa.
ni mtoto pekee wa kike kwa baba Mzee Maganga na mama Lavu, na kwa kweli walinilea vizuri kama the only daughter wa mkoa wa Kigoma. Naomba niwashukuru sana kwa usimamizi wao, kwa maelekezo yao, kwa miongozo yao mpaka hapa nilipofika, kwa sababu hiki ndio kilikuwa kituo changu cha kwanza kama mkuu wa wilaya. Nimejifunza mengi kutoka kwao, na kubwa zaidi kutoka kwa Mheshimiwa babangu mpendwa Mzee Maganga, nimejifunza kufanya kazi kwa busara. Pamoja na kanuni na sheria na taratibu zinazotuongoza, lakini wakati mwingine kuna mazingira ambayo ukiziapply hizo moja kwa moja unaweza ukaleta mtafaruku na kazi ikashindikana kufanyika. Kwa hiyo nimejifunza sana namna ambavyo Mzee Maganga alikuwa anafanya kazi. Na pia kuna swali ambalo alikuwa anatushauri mara nyingi tuwe tunajiuliza kwamba kabla hujaitekeleza sheria kwa 100%, hasa zile sheria ambazo zinagusa watu, wananchi pamoja na watumishi wa chini yetu, jiulize kwanza, so what, na matokeo yake yatakuwaje? Na maana yake ilikuwa pamoja na nafasi tulizopewa, lazima tuhakikishe kwamba tunaendelea kufanya kazi kwa busara, hekima, kwa maana ya kwamba tusiharibu mahusiano kazini.
Na hilo limetusaidia sana ndani ya mkoa wetu. Naamini katika kukabidhiwa hujaambiwa kama kuna migogoro yoyote kati labda ya mkuu wa wilaya au wakuu wa wilaya na watumishi wa chini yao. Ni Mzee Maganga ametusaidia kuwa hivyo, na kwa kweli mkoa wake ulikuwa umetulia, hakuna kashikashi za hivyo. Naomba nikushukuru sana na kukupongeza Mheshimiwa Mzee Maganga.
Na imani kabisa uteuzi wa Mheshimiwa Rais analeta watu makini kwenye mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo kwa wewe kuletwa huku na kupongeza sana. Na imani na wewe kwamba utatuongoza ili tufikie malengo makubwa ambayo serikali imeyapanga kwa mkoa huu wa Kigoma. Mimi kama katibu tawala wa mkoa wa Kigoma naahidi kwako pamoja na watumishi wenzangu tutakuwa bega kwa bega na wewe kupokea maagizo yako, maelekezo yako, kuhakikisha kwamba kazi yako katika mkoa huu inafanikiwa. Mimi kama katibu tawala wa mkoa ndio msimamizi wa watumishi wa serikali mkoani, tutahakikisha tutatumia sheria, kanuni na taratibu na miongozo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunafanikisha majukumu uliopewa. Napenda kumshukuru sana Brigedia Jenerali Emmanuel Maganga, mkuu wa mkoa mstaafu, kwanza kwa kuniongoza kama kiongozi, na vile vile ibidi nijifunze haraka haraka kwa kunivumilia kipindi kile wakati najifunza na nilikuwa bado naendelea kujifunza, na vile vile kunivumilia pale ambapo kama binadamu anasema hamna binadamu aliye mbora, aliweza kunivumilia. Kwa kweli hili linishangaza sana, kwa sababu wakati nakuja huku niliambiwa kule unaenda kufanya kazi na mjeshi. Sasa nawaza, alafu nikasikia na wakuu wote kule wa wilaya wote wanajeshi. Nilikuwa kwa sijui kama kuna the only daughter. Kwa kweli nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa kweli umeniongoza, na pale ambapo kama binadamu labda niliteleza waliweza kutuvumilia